Wakaazi wa eneo la Kuresoi kaunti ya Nakuru wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi baada ya mtu mmoja kupatikana ameuawa katika kijiji cha Sundu River. Nampisha sasa Brian Mutai atupashe taarifa hiyo pamoja na nyingine kwenye mseto wa kaunti.
Wanafunzi wapatao 150 katika shule ya upili ya wasichana ya Senior Chief huko Kiambaa, kaunti ya Kiambu, wanakadiria hasara kufuatia mkasa wa moto uliotokea shuleni humo. Moto huo ulianza nyakati za alfajiri wanafunzi walipokuwa kwenye masomo ya ziada. Moto huo ulioanza katika bweni la Gachathi ulizimwa na wanakijiji waliofika haraka kusaidia kuzuia moto huo kusambaa. Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa. Kamanda wa polisi eneo hilo anasema uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo cha moto huo.
Kwamba umetupa uwezo wa kukemea kila mapepo.
Na waumini kutoka madhehebu mbalimbali mjini Ndaragwa leo wamefanya maombi katika maeneo yaliyotajwa kusababisha ajali mara kwa mara katika barabara kuu ya Nyeri Nyahururu. Waumini hao wanasema eneo hilo limekuwa na mapepo mbaya kutokana na ajali nyingi za barabarani ambazo zimeendelea kushuhudiwa. Maombi yamefuatia vifo vya watu 9 wa kijiji hicho, watano wakiwa wa familia moja waliofariki kwenye ajali eneo hilo. Mwanaume mmoja kutoka eneo la Shinyalu ameshangaza wanakijiji baada ya kuchimba kaburi katika boma lao akisema ameiandaa kwa mazishi ya babake kufuatia mzozo wa shamba kati yake na kakake. Mwanaume huyo anadaiwa kupandwa na ghadhabu kufuatia tofauti hizo kati yake na kakake huyo mkubwa. Uhasama kati yao umekuwa ukiendelea kwa muda, huku wanakijiji sasa wakitaka maafisa wa utawala na usalama kuingilia kati na kudumisha amani katika boma hilo. Brian Mutai, Runinga ya Citizen.